Alikuja huku dukani akajifanya anasoma Qur'ani, kumbe lengo lake lilikuwa ni kuiba. Amechukua viatu, tumemkuta kavaa viatu, ndio tumemkamata leo. Alikuwa amevaa hijabu kafunika kwa usoni.
Kwa majina naitwa Gati Steven, nimetokea hapa mtaa Sinoni. Si tuko hapa tunaona mtu anaingia pale anaiba, afu ukiangalia ni mwanamke. Sasa hivi wanavyomfungia ndani inakuwa sio sawa. Mwanaume anavyoiba anauawa. Kwa nini hakika anamfungia ndani? Kesho na kesho kutwa atarudia tu, atajua kumbe nikiiba nitafungiwa ndani. Anaiba nguo, alafu ni machuma ulete, anaendelea hapo. Dada tu kila siku analalamika hela haoni. Amekamatwa, anaanza kusoma Qur'ani, anajifanya anapandisha mashetani sijui nini. Wameitwa mashia anachana mamsaafu hapo.
Unajua huyu ni mwanamke lakini wamemlea.
Pigwe.
Ingekuwa ni msela hiyo ingeshavunjwa hapo, lakini wao wanabebana.
Tolewa.
Waangalia haki sawa. So nataka 50 kwa 50. Wamtoe huyu dada apigwe na wanawake wenzake. Kwani wamfiche fiche na
Mimi naitwa Abdi Ramadhani Msuya. Nimekuja nikakuta watu wamejaa hapa, nikauliza ni nini. Mimi ni mjumbe wa mwenyekiti wa balozi mtaa huu hapa. Nikaja nikauliza kwamba ni nini, wakaambia kwamba kuna dada amekutwa hapa ameingia ndani ya duka, alafu kuna vifaa ambavyo amechukua alikuwa navyo. Sasa mimi kwa vile sikuingia huko ndani, nikauliza mwenye duka alikuwa wapi, akaambiwa alikuwa ng'ambo ya barabara, amerudi akamkuta, akakutana naye yuko hapo ndani anatoka. Eti alivyomuuliza, mimi ninauliza, alivyomuuliza akasemaje? Akaambiwa kwamba amemuuliza akasema kwamba eti yeye ametumwa na Allah. Ule dada akamwambia mbona una vitu vyangu umeshika? Akamwambia, akamfunua akamwambia mbona una viatu vyangu umechomekeza kwenye suruali yako? Akamwangalia kwenye mikono akamuona ameshika hela. Akamwambia mbona umechukua na vitu vyangu huku? Ndio akasema jamani, huyu mbona nimemkuta hapo, akawa analumbana, watu wakaingia. Nilichokikuta mimi watu wakawa wameshafunga, mimi sikuweza kuingia huko ndani. Na wakati ni Mungu yani maana yake. Na wakati huo ana kitabu ambacho anachosoma aya. Kwa hiyo kuanzia kufikia hapo mimi sikuweza kufuata kingine tena kwa sababu watu walikuwa wamejaa, sikuweza kuongea chochote mpaka tukasikiliza wakati wa kuita polisi atakapokuwa amefika. Polisi wamefika, polisi walipofika wakamchukua mtu wao wakampeleka kituo cha polisi.
Mwanamke.